Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, kama kawaida ya Jumapili huwa tuna darasa la kupitia kwa ndugu zetu Zoom Tisona, Baraza la Kiislamu walioko Amerika. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao, na sisi wenye kushiriki kwa njia moja au nyingineo, Mwenyezi Mungu atatupa mazuri insha Allahu Taala, atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa kama hili huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Kila wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondoshee dhiki zao. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Na wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za Mola wetu, tuna radhi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kila amali ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tulifika katika kuzungumzia namna ya kumtayarisha maiti, namna ya kumuosha ule maiti, na kuna request ilikuja kwamba watu wataka kuoneshwa namna gani ya kumtawadhisha. Niliwahi kuzungumzia masala ya kuomba kamera na baadhi ya vifaa. Tutarajie inshallah, mimi natarajia inshallah kutatokea mtu wa kujitolea hivyo vitu insha Allahu taala kariban insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zipende kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tuwe nazo vifaa kamili, tuoneshe hili jambo namna litakiwalo wavo kuanzia mwanzo, kuonesha kuhusu masala ya maiti. Mimi nakumbuka nilipokuwa nikisoma, tulipofika mlango kama hunu tukataka tufanyiwe, tuoneshwe namna ya kufanya, na mimi ndo nilijitolea kuwa ndio maiti ili nipate kupata uhakika wa namna gani ya maonesho ya kuoneshwa maiti anavooshwa. Alhamdulillah. Na mimi insha Allah taala iko siku tutaonesha, na azma sana kutaka kuonesha tena namna ya kuswali kuanzia kutawadha, namna ya kutayamam, namna ya kutayamam, kutia udhu, hata kama ni namna ya kuoga pia tujue sunna zake ni vipi, na namna ya kuswali insha Allahu taala, na namna ya kumtayarisha maiti kuanzia baada ya kufariki, nini atakiwa kifanywe wakati wa kumuosha, wakati wa kumtawadhisha, wakati wa kumuosha, wakati wa kumkafini, na namna ya kumswalia insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima. Tutarajieni insha Allah asun insha Allah tutayapata mambo kama haya insha Allahu taala. Katika mambo yanatakiwa katika kumuosha maiti, yatakiwa wale wenye kumuosha wafunge macho kwa baadhi ya mambo, wasitake tadqiq, yani kumangalia mbona hapa amekuwa, mbona uso umebadilika rangi, mbona, kwa sababu kuna watu wengine kifo chao labda ni damu imepanda. Damu ikipanda bongoni, ikipanda kichwani, yambadilisha ule maiti rangi. Mambo kama haya huwa hayatakiwi. Kadhalika kumtazama sehemu za siri, huyu ana Sehemu za siri zake ziko vipi, zimekaaje, zina mpangilio gani. Pia haitakiwi tuwe na details katika masala kama haya kumwangalia. Na ni uzuri wakati wa kumuosha muweke maji yenye kutosha, sio mwamuosha subirini kateke tena maji. Haa, kuwe na maji ya kisawa sawa ya kuweza kuiendeleza hii kazi mwanzo mpaka mwisho. Na walioko pia pale wawe watakuwa umewaeleza kabla ya kuanza ile kazi, wao watakiwa huyu ajue kazi yake nini, huyu ajue kazi yake nini, huyu ajue kazi yake nini. Kama kuna mtu ambaye atashughulika na mabkhara, chetezo, iwe kazi yake ni kufanya nini. Kadhalika kama tulivyozungumza, kuwe kuna masala ya talini almafasili, ikiwa amepinda mikono kwa taratibu, sio atumiliwe force, na kuzibwa kama kuna sehemu kunatoka damu asafishwe kisha azibwe. Ikishindikana basi atafanyiwa hivyo hivyo. Lakini baada ya kuwa tumemuosha ule maiti, ni sunna kumfanyia tanshif, kumkangamza maji, kumfuta yale maji kwa taulo iliyokuwa safi, kisha pia kwa utaratibu. Na tuhakikishe wakati tukimuosha maiti, kama kuna nyele zimetoka zimesumuka, za ndevu, za kichwani, zirudishwe katika kafani, azikwe nazo, hazifai kutupwa. Na hatufai ati masala sijui tutaka baraka sijui nini. Na haya ni masala yatakiwa tusiangalie kwa mpangilio. Hakuna mwenye baraka ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mwenye baraka ya uhakika, lakini kuitakidi baraka kwa muumini yoyote yatakiwa huyo ni inshallah ana baraka, kwa sababu hatujui ni mja gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua, amempenda. Ni tunatakiwa husnu dhanni. Si makosa kumwambia mtu nipe na mimi baraka, nataka baraka yako. Kisa maarufu Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi alipopata habari kwamba ndugu yake mwanafunzi wake Imam Ahmad bin Hanbal ameshikwa na Khawarij wakamtia ndani, akampelekea kanzu kama baraka. Waweza kutaka baraka mtu, lakini nao saa nyingine mtu kwa pambana nawe ndiye anakuambia ustadh, nataka baraka yako, nipe na mimi kofia au nipe na mimi pete. We nunua mpya kofia mpya, mpe, mwambie tukua hii nipe hiyo lovaa, mimi nataka baraka. Tukua juba hili nipe hilo lovaa, mimi nataka baraka. Lakini mkiandama shekhe, nataka baraka yako, nipe na mimi juba moja, mtamwata shekhe kisha bila nguo. Mtu atakuona njiani, bwana shekhe, kofia yako nzuri, mpe na mimi hiyo kofia na baraka, nimeipenda. Nunua wewe mpya. Mwambie shekhe, wewe wavaa kofia size gani? Mimi navaa kofia size fulani. Basi shekhe, mimi nakupa hii. Shekhe, wewe vaa kanzu size gani? Mimi nakupa hii, nipe yako baraka. Ahlan wa sahlan, kuna toka taa. Mimi nakuletea pete hii, nipe yako baraka. Mimi nakuletea saa hii, nipe yako baraka. Sawa hapo. Lakini kwa maiti hatufai kumtukua kitu chochote, sema nataka nywele zake, nataka baraka kucha zake, la, haifai. Ama ikiwa yule alokufa ni mtu amehirimia kwa hija au umra, hafanyiwi kitu chochote ambacho kwamba ni haramu kufanyiwa yule alokuwa yeye amehirimia. Alipokuwa hai hafai mafuta, na ule maiti hatufai kumtia mafuta. Hafai kufunikwa kichwa kama mwanamume, na akifa na yeye uko kwenye ihramu amehirimia, hatumfiniki kichwa, tutamzika kichwa wazi. Manake ni uzuri ule maiti baada ya kuwa ameshaoshwa, sasa kumkafini, kumtia kidogo mafuta mazito ambayo tusitumie spray. Haya spray saa ingine yana bakhaha, haya spray yana mingine alkoholi yake iko nyingi kwa kutoka shakani. Sasa tutamtumilia mafuta kama mazito.
Kisha ni uzuri ule mwenye kuosha maiti awe ni mwaminifu, hana tabia kutoa siri. Akiona jambo zuri atalieleza, akiona jambo ambalo kwamba si zuri yatakiwa amsitiri ule maiti, asilitangaze jambo kama lile. Na ni bora katika kumwosha maiti mwanamume aoshwe na mwanamume na jamaa zake ni bora zaidi, na ajuao masala ya kuosha, anayejua masala ya kuosha ni bora zaidi kuliko ambaye hajui, yani afqah, mtu alosomea kifikihi ni bora yeye tumpe nafasi ya kuosha. Na ndugu zangu wasikilizaji, wateni niwaambie kitu kimoja. Tujitahidini katika kila familia kuwe kuna mtoto anajua kuosha. Kile ikitokea kifo ahudhurishwe mtoto mmoja, tuangalie ni mtoto gani ambaye kwamba ni matured, aelewa, educated, ataweza kushiriki katika lile josho, apate somo. Apate somo. Sio maiti tuwatie watu wa kando tu. Tukila tukiweza maiti yetu kusimamia sisi mwenyewe katika masala ya kuosha, kumkafini, hata kumswalia ni bora zaidi. Na yafaa mume kumuosha mkewe na mke kumuosha mumewe, imeruhusiwa. Mke amekufa, mume akaomba yeye aoshe, yafaa. Lakini yatafautiana na masala ya kumswalia. Je, ana haki ya kumswalia ni mume au ni wazazi? La, ni wazazi, familia. Ingawa yatakuja, lakini nigusie kwa ufupi. Mke akifa, mume hana haki ila ya kumngojea mirathi. Haki kama ya kulazimisha ni mirathi peke yake, apewe haki yake katika mirathi. Lakini hana haki kusema mimi mke wangu sitaki afanyiwe kadhaa, sitaki simki. Hauna tena haki na yeye, wazazi wake ndio wenye haki na yeye. Poleni, lakini wate niliweke wazi. Mtu akifiliwa na mkewe, wenye mke ndio wenye haki. Wanaweza kusema maiti uko hospitali, maiti mke, mume hawezi kusema maiti iletwe kwangu, la. Lao babake mamake huko akasema aletwe nyumbani, ni haki. Wewe mume subiria mirathi. Wala huna haki kusema sitaki aswaliwe msikiti fulani, wala sitaki aswaliwe na fulani, si haki yako. Waweza kuomba, waweza kuomba, mume aweza kuomba, mimi nataka mke wangu nimswalie mimi, au naomba muniatie mimi nimswalie, au naomba aswaliwe na shekhe langu, au naomba aswaliwe na mtu fulani. Lakini kuwa wewe ndo mwenye haki, la. Wale haki ni wale aulia, baba, ndugu, wale ndo wenye haki, watoto, we mume na kadhalika. Akifa mume, we mke huwezi kulazimisha, mi maiti nitakaje kwangu, mi maiti mmekaa naye siku zote, mmemuuguza mimi, mamake alikuwa hajui lolote, mamake alikuwa hafuatilii chochote, mamake hakumuulizia chochote, leo ati amekufa, maiti apelekwe kwake, hapelekwi kokote. La, we mke ngojea mirathi, ngojea umalize eda uolewe. Unao haki ya kuweza kuomba, waruhusiwa uombe, ni atenda mimi nimuoshe mke wangu. Na katika kitu ambacho kwamba si sawa kumkataza mke kumwajihi maiti. Kumwajihi yani ni kwenda kumwangalia ule uso wake, si makosa kwenda ukaubusu hapa, na ni sunna. Wanazuoni wasema ni uzuri kumbusu ikiwa ni ule mtu amejulikana kwa salaha, ni mtu mwema, kwenda ukambusu hapa kwenye paji la uso. Na si makosa hata mwanamke asokuwa maharimu yake ule maiti havundiki udhu, utavundika ni wewe uliokuwa hai. Maiti havundiki udhu, uvundika udhu ni wewe uliokuwa hai. Kama jamani, ni wasokuwa maharimu zake wasimbusu akamvundia udhu, maiti havundiki udhu bwana. Haya maneno ya mtu ambaye ni muinga hakusoma fikihi, lakini alosoma fikihi ajua maiti hakuvundiki udhu, khalas. Kawaida maiti huoshwa na mwanamume, huoshwa na wanaume, na mwanamke huoshwa na wanawake. Sasa idha lam yujad illa ajnabiyyun li ghusli almar'a au ajnabiyyatun li ghusli arrajuli yumima almayit. Ni mtu amekufa, hakuna mwanamume amekufa, hakuna ila wanawake, watamtayamamisha, hawamuoshi, watamtayamamisha.
Angalia jambo, subhanallah, angalieni sharia ilivyokuwa na umuhimu wa kumuosha maiti kuwa ni lazima, lakini kwa kuogopa kuwa wakimuosha aweza akaonekana onekana sehemu fulani, nguo ikitiwa maji na wale wanawake ni majinabii, yani hana mama, hana sister, hana khalati, hana amati, shangazi, hata tayamamishwa asihaoshwi. Lakini leo utaona wanaume uvazi chupi mbele ya wanawake, mbali kuwa masala ya wanawake kuvaa vichupi mbele ya wanaume. Wanaume, wewe mwanamume umeambiwa usioshwe lau kukikosekana wanaume wenzako, wanawake tu, ili ustirike, kuna sehemu fulani zisionekane mifuro mifuro yake. Wewe leo henda ukajionesha mbele za wanawake, takiwa tuwe na haya. Na mwanamke akaambiwa kama amekufa mwanamke sehemu hakuna wanawake, wala hana baba wala hana mama, hana ndugu wa kiume, hana mjomba, hana ami, hana mtoto wake wa kiume, basi tutamtayamamisha kusudi asigusweguswe na mwanamume ambaye ni ajinabii na maiti huyo. Lakini wewe mwanamume utajipeleka kufanyiwa masaji. Umeambiwa wewe ukiwa umekufa ufai kufanyiwa kuoshwa na wanawake, wewe ufanywa masaji na wanawake, enda kufanyiwa facial na wanawake. Wewe kwani Muislamu wewe una akili? Au kwenda sijui kufanyiwa yahi, masala ya mwanamume kuguswa na mwanamke na mwanamke kuguswa na mwanamke, mwanamke kuguswa na mwanamume na mwanamume kuguswa na mwanamke ambao si halali kwa wao kugusana, yana uzito sana katika sharia. Angalia masala ya maiti huyu. Huyu ni maiti, nani atamtamani? Lakini umeambiwa akiwa alokufa ni mwanamume na hakuna wanaume na hakuna wanawake maharimu zake, tutamtayamamisha, tumswalie, tumzike. Alokufa mwanamke, hakuna wanawake, hakuna wanaume maharimu zake, hatufai kumuosha, tutamtayamamisha uso, mikono, basi tumswalie, tumzike. Leo tumekuwa wepesi sana watu kugusana gusana na wao wako hai. Sasa kumeshindikana hata kumuosha ule maiti, ima amechomeka sana hawezi kuosheka, au mwili umefura sana mpaka umelegea. Sasa manake umelegea, umepatikana baada ya kufa kwa siku nyingi, mwili sala tayari umeshaanza kuharibika, tutamtayamamisha hata kama kwa kitambara tu juu juu tu hivi, tutamtayamamisha alafu ndio tupate kumswalia. Haikuwezekana sasa, hatukumpata, amechomeka kuchomeka, amebakia mifupa tu, hakupata kutayamamishwa, hakupata kuoshwa, hakupata kutayamamishwa, tutaizika tu. Yoyote ambaye haikuwezekana kumswali, kumuosha au kumtayamamisha haswaliwi, huzikwa tu. Mathalan, mtu amefukua kisima kirefu jop, mashimo likamwangukia, au amezama baharini, hatukumpata tena, hatumswalii maitil ghaib, hatumswalii kwa sababu hatukupata kumuosha. Katika sharuti za kumswalia maiti anaofaa kuswaliwa awe ameoshwa, hata kama bado hajakafiniwa. Kwa hiyo namna ya kumuosha maiti, ima umuoshe mara tatu kwa maji ya kawaida, mara moja kwa maji ya mkunazi, mara moja kwa maji ya safi. Yani mwanzo mara tatu maji ya mkunazi, ikiwa utamuosha mara tano, yani mara tatu. Ikiwa utamuosha mara tatu maji ya mkunazi, utaanza maji ya mkunazi. Ikiwa utamuosha mara tatu maji ya mkunazi, maji masafi, maji yaliyotiwa kafuri. Ukiwa utamuosha mara tano maji ya mkunazi, mara moja mkunazi, mara moja maji ya kuondosha ile mkunazi, na mara tatu maji ya kutia kafuri. Haya, Baada ya kusha kumaliza kumuosha na kumkangamza na kumfuta, tutamkafini. Lakini ni uzuri maiti akikafiniwa awe ni wa kutoka tena. Tusimkafini maiti tukamweka. Ikiwa bado mathalan maiti ameoshwa asubuhi na atazikwa alasiri, bora akafiniwe saa 8, sio mumkafini kuanzia asubuhi. Au mumkafini usiku atazikwa saa 4, mkafinini asubuhi pale karibu. Manake akimaliza kukafiniwa maiti ataka atoke. Fanyeni kila jambo. Mkimaliza kumkafini ni safari, ende akaswaliwe atoke. Takfinul mayit, ahkamu takfin thalatha, hukumu ya kumkafini maiti ni tatu. Kuna lazima maiti akafiniwe. Maiti ambaye kwamba ni Muislamu ni lazima akafiniwe. Na dhimi ni mtu si Muislamu lakini ameingia katika hukumu za Kiislamu, haudhi Waislamu, hawasemi Waislamu kivibaya, aishi nao vizuri, tuweza kukamkafini, hakuna tatizo. Na kijana ambaye kwamba haijadhihiri mabda khalqa adami, hana mikono, lakini tunajua kwamba huyu alikuwa ni binadamu, pia tutamkafini. La, yani kijana ambaye kwamba amedhihiri umbo la kibinadamu tutamkafini, ni lazima akafiniwe. Yani kikizaliwa hakuzaliwa hai, lakini yaonesha kwamba binadamu, lazima akafiniwe. Ama sunna ni mtu amezaa lakini hajulikani kwa huyu mimba ni mimba au ni nyama tu ndani ya tumbo. Hii ni sunna kukistiri kile kitu ndio kakizike. Asokuwa hawa hufaa, asokuwa Muislamu na dhimi. Dhimi ni asokuwa Muislamu lakini ambaye kwamba aheshimu tamaduni za Kiislamu au uheshimu Uislamu kwa kila pande. Si yeye si Muislamu lakini aheshimu Uislamu kwa kila pande, huyu twafaa kumkafini. Ama kafir harbi la, si lazima. Na kafan ziko aina nne. Kuna haki ya Mwenyezi Mungu na kufunikwa ule mwili tu, tambara kimoja kitamfunika mwili wote. Hii ni haki ya Mwenyezi Mungu, hii haifai ku lazima kivyovyote. Hata kama mtu hana, Waislamu itakuwa ni lazima kumnunulia hata kitambara kimoja cha kumfunika mwili wote. Haqqul lilmayiti, wasema haqqullah ma yustiru al-aura. Mwanamume tunajua tupu yake ma baina sura wa rukuba, yani ikikosekana lazima kupatikana yenye kumstiri mwili kitovu na magoti. Yani kuna haki ya Mwenyezi Mungu haifai isikosekane. Kama mwanamume astiriwe magoti mpaka kitovu, ni lazima, lazima by any means, kivyo vyote. Alafu kuna haki ya ule maiti. Haki ya maiti manake maiti mathalan mtu amekufa ana senti kidogo tu, mwanzo tumnunulie kafani ya kumkifini yeye mwili mzima. Tumenena haki ya Mwenyezi Mungu ni kumstiri tupu. Tupe mwanamume ni baina sura wa rukba, tupe mwanamke ni jamiul badani illa alwajhi wal kaffain, ila vitanga hivi tu, si tupu na uso basi. Kwa hiyo mwanamke lazima tupate kumsitiri angalau mwili mzima, isokuwa sehemu hii, vitanga na uso. Hii ni haki ya Mwenyezi Mungu hivyo vyote. Haki ya maiti ni kumfinika mwili mzima, mwanamume na mwanamke. Hakul ghurama, kuna haki ya wanaomdeni, wanaomdai yule maiti. Angaliani ubaya wa deni jamanini, subhanallah. Yani mtu anamdai maiti ana haki kusema msimkafini zaidi ya moja.
Ile ya pili na ya tatu nipeni mimi katika lile deni ninalomdai. Angalia haki ya, angalia ubaya wa deni. Na ndugu zangu, subhanallah, kuna watu Mungu asitujalie tukafana deni, na ndio ukaona mimi kila nikiomba Mungu ajalie atujalie tufe hatuna deni, tufe hatuna dhuluma ya mtu. Kuna watu wamdai mtu na pengine akamwambia bwana, niregeshea mwenyewe deni yangu. Yule bwana ajitia hamnazo, sema usijali, mimi nikifa utalipwa. Lakini hakusema mimi nadaiwa na fulani. Yeye akasema ule bwana anayemdai akasikia fulani amekufa, akasema na mimi sinsemi, nitakwenda kumdai kwa Mungu. Ule maiti kule kaburini, nyinyi hukupiga mayowe, mwenye deni, mwenye dhima yoyote, mwenye dhima yoyote. Yeye asema mimi nitakwenda kumdai kwa Mungu, siliko nikimwambia mwenyewe nilipa hataki. Sikiliza hii hadithi. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliletwa maiti msikitini. Wale wenye maiti wakamwambia, ya Rasulullah, tutaka umswalie huu maiti. Jua kuswaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam raha, bahati yao maswahaba walioswaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akauliza sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana deni huyu adaiwa? Akasema dinari 2. Akasema mswalieni mwenyewe maiti yenu. Mtume akakataa kumswalia, akamwambia mswalieni wenyewe maiti yenu. Kuna sahaba mmoja akasema, ya Rasulullah, mimi nimechukua dhima, mimi nimechukua dhima, nitamlipia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia ule bwana. Ule bwana asilipe siku ile. Siku ya pili Mtume akamuona sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, umemlipia? Akamwambia bado, nitamlipia. Siku ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona akamwambia, je, umemlipia? Akamwambia nimemlipia. Akamwambia, alana baruda jismuhu, hivi sasa mwili wake ndio umekuwa baridi. Maana mwili wake ulikuwa ukichomeka kwa lile deni. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, yughfaru lishahidi kila shay illa dain. Yule aliyokufa kwenye vita vya jihadi husamehewa kila kitu ila deni. Deni hasamehewi. Subhanallah. Amina wewe tulokufa kitandani, Mungu atupe husnul khatima. Haya, wewe umekufa kwenye disco aswa, la haula, umekufa kwenye harusi mixi wanaume na wanawake na una deni, utarajia nini? Harusi mixi wanaume na wanawake na una deni. Hapo ndipo wanawake, siku mwanamke atakapokufa kwenye harusi mixi wanaume na wanawake, wanawake ndo wataogopa kwenda maharusini. Sasa wewe mwenzetu amekufa kwenye harusi, watarajia nini wewe ukufa kwenye harusi mixi wanaume na wanawake? Kama wanavyofanya ndugu zetu walioko Bajunini siku hizi, hawamuogopi Mungu. Cha ajabu, kutakuja kipindi cha Maulidi hivi sasa watapiga kelele, husikii ndugu zetu ambao kwamba ni mashehe wengine kutoka sehemu za Bajunini hawasikii sasa hivi kupiga kelele zile harusi zifanyika nazo munkar, mdurenge, waume na wake mixi, wanaume kuimba mbele za wanawake, haswa kumekuya na mila miovu haya kunyoza, mila chafu, mila mbaya. Wanaume huimba, wanawake wakaenda kumtuza, wanawake wakakatisha kiuno. Yahi, anyole wao mwanamume, nyinyi mwatakia nini nyinyi wanawake? Hela nyinyi mnakunyoa wapi na wapi? Mbona sisi hatuji saluni mkipambo? Mbona sisi tukanena bibi harusi upamba, haya na sisi twendeni tukamwangalie akipambo. Nyinyi nendeni mkamwangalie mwanamke akipambwa, wanaume wateni wanyoze wao kwa wao. Lakini kunyoza kumekuwa kubaya kwamba anyole wao mwanamume, washangilie wao wanawake. Si haki jamanini mfanyavyo. Mwauvundia heshima Uislamu. Ndoa, kisha shekhe atasimama msikitini aseme Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema annikahu min sunnati, ndoa ni katika sunna zangu. Ndoa hii ifanywa munkari namna hii? Katika sunna za Mtume ni kufanywa munkari kama namna hii? Hiyo si ndoa ya Mtume, hiyo ndoa ya Ibilisi. Hiyo nikah min sunnati Ibilisi.
Tukamieni jamanini, tusimameni wima. Munkar kama hunu umekuwa mkubwa, umekuwa waenea, imekuwa kila afanya harusi lazima kunyoza. Kunyoza kwenyewe lazima wanawake na wanaume watangamane. We mwanamke na kunyoa mwanamume kuna alaka gani? Mwanamume hunyolewa, wate wanaume ndo kazi yao ya kunyozana. Nyinyi nendeni hoko mukatiane liwa, mukatiane hina, mukatiane shedo, mukatiane medo, mukatiane kila kitu, mkafanyiane nyinyi wanawake kwa wanawake. Akhi, mambo ya wanaume hebu ateni wenyewe wanaume. Nyinyi wanawake akhi, mwataka kuingia motoni kinguvu, hamuoni hamusikii. Mtakuwa Mungu awateremshie nyuki. He, ngoja tu siku hiyo muteremshiwe nyuki ya kisawa sawa. Mwamkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam baghtata namna hii kwenye sunna yake. Yani hamuna mahala pa munkar ila kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi pangani tu leo fulani Jumamosi ataka kunyoza, leo tutamnyoza fulani, lakini si kwa ajili ya harusi, kwa sababu harusi ni sunna ya Mtume. Kwa nini mumkose Mtume ndani ya mumkose Mwenyezi Mungu kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ni kama wale wendao maulidini wakamix wanaume na wanawake wakacheza. Ukiona ati yaitwa maulidi na wanaume huteza mbele ya wanawake na wanawake huteza mbele ya wanaume, hayo si maulidi, wayepe jina jingine. Kutungwe suna za Mtume ndani ya jambo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ilikuwa masala ni kuzungumzia deni. Kwa hiyo anaodai ana haki kusema maiti msimkafini na kafani zaidi ya moja, mbili nipeni mimi. Hakul waratha. Na mawarithi waweza kusema zaidi ya tatu hatukubali, mpaka wao wakubali. Kuna mambo hayaruhusiwi mpaka mawarithi wapitishe. Na hapa itabidi nizungumzie nukta muhimu sana. Mtu anapokufa ana watoto, haswa ana watoto wadogo. Yaani kuna watoto, katika wale watoto kuna mmoja yatima, hajafikia kwenye age ya kutoka kwenye uyatima. Yule mtu nyumbani kwake kuna talking, zilikuwa za ule baba zile talking. Kuna maji yalikuwa ya ule baba, haifai watu. Kuna chakula amenunua miskini, amejaza store, kuna sukari, kuna majani, kuna. Haifai kiumbe watu wakija tu, lambadilikie na mimi chai, yale mali ya warithi lazima mwanzo watake radhi. Au kuletwe maziwa mengine, kuletwe sukari nyingine, kuletwe maji mengine, kuletwe kila kitu mtu akifa automatical, fulani imekufa, kila kiliokuwa chake kimeshatoka kwenye uchake kimekwenda kwa mawarithi. Ni lazima tuwaombe ruhusa tena wote, au mmoja atukue jukumu, responsibility, aseme mimi nimetukua jukumu la ndugu zangu. Asitukue jukumu la ndugu zake kwa kusema, atukue jukumu la ndugu zake kwa kudhamini. Sukari ulikuwa kwa kiasi gani, mtele ulikuwa kwa kiasi gani, pikeni tu, hakuna neno. Maana kuna watu wakisikia mahala kumefiwa kukwambia hey, kuna na wali kule, twendeni. Sawa, kuwe na wali, lakini ule wali utoke si katika mali ya kurithiwa. Ikiwa kwenye mali ya kurithiwa haitofaa. Hili la kwanza. La pili, mtu anapokufa zile nguo ni mali za warithi, haifai kutukuliwa makasi tu par par. Ikiwa zaweza kutoka sawa, avuliwe, lakini ikiwa ni hizi penseli, nguo imembana mtu mpaka itiwe grisi, ametaka mwenyewe. Na siku hizi mtu vaa nguo, wewe ukakaa ukimuona ile nguo alioivaa ukakaa ukafikiria huyu huivuaje, wakati kuivua vipi hapa, si nzita tena hapa, shati mtu mwingine akae kule avute, au ana mashine ya kuivuta, maana yake haikutoka hivi hivi, haitoki. Kadhalika Kama ni mvaji saa, usitukulie tu na nasihaba mmepata na mimi baraka ya shekhe. Pete, mali ya mawarithi, lazima kutakiwe idhini kwa kila mrithi, haqul waratha. Kwa hiyo kuzidi zile kafani zaidi ya tatu kwa mwanamume na zaidi ya tano kwa mwanamke, mpaka mawarithi waridhia. Sasa kafani hii itatoka kwa nani? Nani analazimu kutoa? Nani inayomlazimu kununua sanda ya maiti? Ni mwanzo katika pesa zake, tarika zile aloziacha yeye, mali aloacha yeye. Ila mke zitatoka kwa mume. Mke peke yake ndio toka kwa mume. Mke na mtumwa. Mke hata kama alikuwa ameachwa talaka rajiia, akifa mke aloachwa talaka rajiia, sanda yake itatoka kwa mume. Mume ndo lazima mnunulie mke, hata kama ameachwa talaka rajiia, au mke ameachwa talaka tatu lakini ana mimba. Sikiza vizuri, mke ameachwa talaka tatu lakini ana mimba, atatoa mume, kwa sababu mwanamke yoyote alowatwa ikawa ni juu ya mume kumwangalia, basi na akifa ni juu ya mume kuzika. Na mwanamke ambaye alowatwa ni haki ya mume kumwangalia ni mwanamke alowatwa talaka moja rajiia, yani alowatwa talaka rajiia au talaka bain lakini ana mimba. Talaka bain sawa ni bainuna sughra au bainuna kubra. Bain ni sampuli mbili. Nini maana bain? Bain ni mwanamke ambaye kwamba ameatwa hafai kuregelewa na mume. Na hawa kwa wanawake wako aina mbili, kuna bainuna sughra na bainuna kubra. Bainuna sughra hufai kumregelea, lakini wafaa kumuoa tena upya pale pale. Ni upi bainuna sughra? Na nimekuwa naingilia mambo ya ndoa sasa, tuko kwenye kifo na ndoa, tanganya tanganya. Bainuna sughra ni mwanamke alojifisahi, akaenda kwa kadhi akadai, akaomba talaka, kadhi akampa ile talaka kwa sharti za fisahi. Ni mwanamke alonunua talaka kwa kuregesha mahari au kuregesha kitu kingine. Ni mwanamke alonunua talaka, huyu bainuna sughra. Yani maana bainuna sughra ni kwamba mume hawezi kumregelea, lakini aweza kumuoa na hana kungojea ati, lakini si uko kwenye eda, madamu eda lake yeye yule mume aweza kumuoa tena. Ni makubaliano tu, kwa sababu itahitaji idhini mpya, ni mahari mapya, ndoa mpya. Sasa wewe mke tu mbandikize, kama alipokuoa alikuwa kwa 100,000, sasa mwambie nataka 300,000. Si umemtia adabu kwa nini akaku? Sasa bainuna sughra ni kwa kufisahi yeye mume au mke. Maana yake kufisahi zingine mume yeye nda yeye kwa kadha kana bwana, mimi mke wangu ni chizbarihe, ni mwanamke akili zake waiwayu, au mmemkuta na maradhi ya mbalanga au maradhi ya ukoma, akaamua kufisahi ile ndoa, kuivunja. Kuvunja ndoa ni kurevoked, na talaka ni kudivorce. Kuirevoked ile ndoa, huwa ule mwanamke ataketi eda kama aloatwa, lakini mume halazimiwi kumwangalia. Kwa lugha ya Kiswahili unaona halazimiwi kumweka eda, yani yeye ataketi eda yeye mwenyewe, haangaliwi eda, ila ikiwa na mimba. Ama bainuna kubra ni mwanamke aloatwa talaka tatu, sawa tatu kwa mpigo, sawa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Huyu aitwa bainuna kubra. Huyu mume hawezi tena kumregelea mpaka amalize eda, aolewe na mwanamume mwingine, amuingilie ule mwanamume mwingine, kumuingilia, sio kuteza teza naye juu juu, kumuingilia, amuache ule mwanamume mwingine, amalize eda la huyu mwanamume mwingine, ndio aolewe na huyu mwanamume wa kwanza. Ulikuwa Ukae na mke wako asidaro na mwingine, lakini ulimwata mwenyewe bainuna kubra, khalas. Sasa huyu bainuna kubra ukimwacha mke wako talaka ya tatu au talaka tatu kwa mpigo, si lazima kumwangalia. Humwangalii chakula wala humwangalii sehemu ya kukaa, atajua yeye atakaa wapi, atakwenda kukaa msikitini, hana mahala aheshibu pale, tutampa aketi. Atakula wapi, atajua yeye atakula wapi, atakwenda kwenye Mombasa Cement kale. Almuhimu, akipewa talaka tatu, mume si lazima kumwangalia chochote, si kulala si kula, ila akiwa na mimba. Akiwa na mimba utamwangalia kwa ajili ya ile mimba mpaka azae ile mimba. Na hii ndio ndia peke yake. Ikiwa wewe hutaki tena kumwangalia huyu mke, akwambia ukiniata ujue sitoke hapa, utanilipia nyumba mpaka malize eda. Mwambie nimekupa talaka tatu. Atajijua yeye sasa kujilipia, atajilipia wapi, atakaa wapi, rudi kwao. Ha, mimi sina. Manake kuna wanawake wengine kwambia mimi mwenyewe yatima. Yaani wewe umeolewa yatima? Mwanamke umeolewa ukalala na mume bado wewe yatima tu. Basi ulimwenguni kila mmoja yatima. Manake ni wengi hawana mababa na mama. Hata mimi nitakuwa yatima, babangu amekufa. Mwanamke umeolewa na yatima. Haituangalii una baba una mama. Wewe kama ni mke, na tuelewe, mwanamke ukimwata talaka moja au talaka ya pili, ni lazima umwangalie chakula, umwangalie mavazi, umwangalie makazi, yani sehemu ya kukaa mpaka amalize eda. Vitu vitatu hivi ni lazima: chakula chake, malazi yake, mavazi yake, mpaka amalize eda. Hata kama alitaka yeye talaka, kwa nini wewe kumpa? Na katika talaka kuna kitu kimoja watu ukisahau sana, hasa sisi wanaume wale ambao wazuka wao hawakusoma. Huja akakosana na mkewe, niate niate niate, mwanamume akaona amekerwa, amekoma za hapa, akampa talaka. Baada ya kumpa talaka akamtumia message, na vitu vyangu navitaka mwenyewe, huna haki tena. Usitoe talaka kabla kuitisha vitu vyako, lakini ukitoa talaka kisha uitishe vitu vyako, imekula kwako. Itisha vitu, mwambie ukiniregeshea vitu vyangu ndio talaka yangu ni sawa. Lakini ukamwambia nimeshakuacha, kisha ukaongezea hapo hapo plus, lakini na vitu vyangu niregeshe, talaka imepita na vitu si lazima kuviregesha. Elewa hilo. Ewa. Hapa yamekuwa haya masala tulipozungumzia kwamba kafani ya mwanamke yatokamana sehemu gani? Kafani ya maiti, maiti gharama za kukafiniwa, gharama za mazishi minatarika, kutokamana na yale mali aliyoyawata mtu. Mathalan tutasema mtu mpaka kumzika kuhitajika gharama gani? Kuhitajika kumuosha, lazima tununue maji kijijini, maji ya kununuliwa, maji bei gani? Maji 2000 mpaka kumuosha kumalizika, itatolewa kabla kurithiwa, kutolewa 2000 za maji. Ehe, na kafani sanda ni bei gani? 2000, 4000 hizo. Ehe, na huyu maiti kwenda kumzika mlazima kupatikane gari, kukodishwa gari, gari la punda, gari la mkokoteni, gari habebeki, kitu cha kisawasawa, kumweka kwenye mabega, tavunda tusi, tavunda na mabega ya watu. Manake mashallah kuna watu wameshiba hawainuki, shati atiwa kwenye pickup huyu. Haya, pickup bei gani? 5,000 zitatolewa. Lazima zitolewe hivi vitu kabla kurithiwa, lazima. Au mtu aseme, na ni makosa, watu wa marahimu sana wakifiliwa, mtu akasema kwa takana kadhaa akatoa, kisha bwana niregesheni senti zangu. Sema from the beginning, bwana mimi nitatoa lakini mutani refund. Lakini ukijitolea pale, kwa mfano mtu amekufa hospitali, madaktari sasa wakwambia lazima mulipe au tutampeleka mochari. Na katika kitu ambacho chasikitisha ni Waislamu kukubaliwa maiti zao kupelekwa mochari, na au kuna na maskini wengine wajua wao hawa avoid, hawana uwezo wa kulipa hospitali fulani. Kuna hospitali hapa afadhali kwenda hoteli kuliko kuingia hospitali hizo. Kuna hospitali bei ghali, biashara tupu, shinda 5 star. Yaani wewe kulala hospitali na kulala hoteli nzuri ambayo yasifika hapa Mombasa, basi hospitali ni ghali kushinda hoteli hiyo. Sasa wewe ukataka kumpeleka maiti, ukampeleka mgonjwa wako hospitali kama hiyo, amefariki, Sasa gharama zatakana 300,000, huamuna 300,000. Kwambia maiti tutampeleka mochari. Lakini na nyinyi kwa nini mumpeleke huko? Kwa mmepanga mambo gani? Mmepanga mpangilio gani? Ah, ile ni hospitali nzuri. Kwani hawafi hospitali nzuri? Hakuna mtu alokufa Mombasa hospitali, hakuna mtu alokufa Aga Khan, hakuna mtu alokufa Pandya, hakuna mtu alokufa Premier. Hospitali zote watu hufa. Hakuna hospitali asokufa mtu. Kwanza ofisi za Israeli nyingi ziko hospitali. Wewe utapeleka mtu mzima, wao wakuregeshe maiti, badala ngao kuregeshe mahtuti, wao kuregeshe maiti aswa na senti kwa yu. Taufiki na Mungu katika matibabu. Fa idha maridtu fa huwa yashfin. Huna uwezo, peleka hospitali ya kawaida na Mungu atakutilia taufiki. Sasa kuna deni hospitali latakana 70,000. Mara nyingi wale waliofiliwa, mmoja akaona tukikaa tukichanga hapa yatakuwa marefu, yeye akaenda akalipa. Kalipa shilingi 70,000, M-Pesa namba, akalipa. Baadaye watu waketi kwenye kurithi, akasema jamani, mimi nitaka 70,000 zangu, mwanzo nipeni. Ilikuwa kabla hajalipa aseme mimi nitalipa lakini mtaniregeshea. Hakusema hana haki. Hakusema hana haki. Watu wana roho nzuri pale wakati ule. Ustadh, mtu amepatikana na msiba ni mtu bwana, mimi kadhaa, mimi kadhaa, mimi kadhaa. Baadaye ustadh, bwana pale nilikuwa kuona nilikulipia. Sema mimi nitalipa kisha utaniregeshea. Hukusema sikuregeshei, imekula kwako. Na huna haki ya kunidai kiyama, kwa sababu umefanya bila idhini yangu. Na wewe uliokwenda kulipa ndugu umefanya bila idhini ya ndugu zako. Na wewe mke umefanya bila idhini ya warithi. Na wewe mume umefanya bila idhini ya warithi. Sio nene mi huyu mke nilimlipia kule, mtanipa katika mirathi yake. Hupewi chochote. Kwa hiyo tuweni makini wakati mtu amefariki, masala ya chakula, usitoe pesa ukasema fulani kwatakana chakula, kuna watu watakuja, waambie wakale hoteli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa Jafar bin Abi Talib aliambia isna'u li ali Jafara at-ta'ama fa innahum ashghalahum ma yushghiluhum, wapikieni chakula walofiliwa jamaa za Jafar bin Abi Talib, wao wameshughulika. Leo watu henda kule kulofiliwa wapate kula, ili kwa wewe utoke na upeleke hichi, wewe upeleke hichi, wewe upeleke hichi. Tena na wanawake huya mapema wakaketi. Manake baadhi ya wanawake wapenda kula kushinda wanaume. Nyinyi msione yao tu, kuna wanawake kwa kula namba yake. Angalau wewe umetoka, hawa majirani wawapikie, yatakiwa ndio sunna. Nyumba ilofiliwa majirani wawapikie chakula wawapelekee. Sio na nyinyi jirani mfunganye mseme msipike hiyo tutakula hapo kwa jirani, sikumefiliwa simuone. Sasa wakati mtu amekufa, usijaribu wewe ukasema, ukapiga simu Binagil, Binagil takawali pilau begani ya kilo 50, biriani kilo 50, mandi kilo 50. Wale wanaopika zakula wale 30,000. Basi tutaleta sufuria moja mahala fulani. Kisha wewe watarajia kwenye mirathi utaje zile senti, hupewi. Tukua dhamana kuanzia mwanzo, jamani ne mimi nitaleta maji, mimi nitaleta, kisha tutafanya na hesabu, ni sawa? Wakwambie ni sawa. Lakini wewe agizia maji, upige simu, Ali Mansur, tulete maji huku katoni kadhaa. Manake ukaona Ali Mansur ni mtu yuko up to date, ukimpigia simu hadharau, atakuya akusimamia na hiyo shughuli yako, mashallah, kwa ndia we mwenyewe utaona raha. Ukampigia Ali Mansur, mimi nataka maji katoni 10, nataka maji katoni 100, atakuletea. Hukutukua idhini kwa ndugu zako. Kisha baadaye wewe umemalizana na Ali Mansur, kisha baadaye wakati wa kurithi useme na kuna 30,000 mimi nilileta maji. Hatukukwambia, hukutuambia.
Hiyo umemfanyia babako, umemfanyia ndugu yako, umemfanyia nani yako, Mungu atakulipa kheri. Ah, sikubali, huna haki. Kwa hiyo chakula, sijui maji, sijui tena matenti, sijui wenye, manake siku hizi pia kuna zama hizi za kulipwa watu kule kuandaa, wenye kufanya nini. Mashallah, Zanzibar, Mwenyezi Mungu ajaze kheri. Kuna chama hujitolea, ni kujitolea na sahani zao na sufra zao na kuandalia, watasimamia wao from A to Z. Wewe wape taarifa tu, bwana, tutakuwa na shughuli siku fulani, lakini watasimama wao, wataandaa wao, wenye kuosha vyombo ni wajua wao zitaoshwa wapi, sahani zao watakuletea. Masha Allah, sijawahi kwenda mji nikaona mahodari wa kusimamia uandazi kama Wazanzibari, haswa Unguja, haswa Unguja. Masha Allah, tabarakallah. Huendi si kwenye harusi, si kwenye kifo, si kwenye shughuli yoyote, nidhamu hakuna alami ulimwenguni, sijawahi kuiona. Sasa umeleta watu hawa, umeleta magari, umeleta majamvi, umekwenda kukodisha majamvi, gharama zote hizi ulizofanya juu yako wewe, hazihusiani na warithi, hazihusiani na yale mali, ila ikiwa ulisema kabla. Sasa insha Allah taala wiki ijayo tutaelezea maiti ahitaji nguo kiasi gani ya kumkafini, ni nguo kiasi gani yahitaji kumkafini. Insha Allah taala Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kuna suala, bismillah.